Vipi mama? Mbona unalia mwanangu?
Mama, nimekutana na wifi mkubwa amenisema.
Ehe. Amekusema nini tena mwanangu?
Ameniambia tu kwamba mimi na wewe ni wachawi.
Pole mwanangu, pole mwanangu. Wote kaza kaka yako hayo hata mwanangu. Tunazalilika mjini, mimi nazalilika mwanangu, tunazalilika shauri ya kaka yako. Lakini kama kweli tumemloga yule wifi yako, Mungu atatuona. Kama hatujamloga mwanangu itajulikana tu. Mungu ndiye anajua kila kitu mwanangu. Tunazalilika mjini mwanangu kwa ajili ya kaka yako. Haja kupiga lakini.
Hajanipiga.
Pole mwanangu. Mwanangu, pole mwanangu.
Mama, naumia.
Sawa mwanangu, tunaumia wote. Mimi naumia mwanangu kushika uchawi na mwanangu hakumzaa mwenyewe mimi. Mwanangu nani nishika uchawi mimi nazalilika mjini hapa kwa ajili yake. Mwanangu nyamaza mwanangu. Hata tusaidie kitu kweli julikana kwa mwanangu. Pole mwanangu, pole.
Umepooza mno na umtaa uendelee kwa sababu ya jambo hili moja.
Moja.
Unajua umtaa kuna watu wanaloi. Unajua sisi tunavokaa hapa kuna watu wanakuwa na roho mbaya, roho mbaya tu.
Ndio.
Sio, umeelewa? Ili mtaa huu unoge na uchangamke, lazima watu ambao watakuja kuchangamsha mtaa huu watetoka huko katika maeneo mengine.
Waje huku.
Watapokuja kuhamia hapa, ndo hapo mtaa huu utachangamka. Sijui tumeelewana?
Ndio maana hata viatu vyenyewe tushoni. Unaona kuanzia asubuhi nimeshona viatu viwili. Toka asubuhi.
Sio kushona tu viatu viwili. Yaani wewe utafikia hatua hata kwa kiatu chenyewe huwezi kukikuta hapa. Sijui umenielewa?
Siletewi.
Wewe jiulize nikwambie kitu. Kuna yule mteja wako wa mtamaki yule.
Mangia.
Nimemkuta mtaa wa pili kule kwa yule bwana yule mtanani yule chinga mwenzangu yule.
Yule Makonde yule.
Ehe. Sasa yule nimeenda kule nimemkuta kampelekea viatu hivi.
Sasa jamani, tushaambiwa hospitali maradhi hayaonekani. Sasa sisi tunafanyeje? Maana sijui tunafanyeje kuhusu huyu mgonjwa. Maana tumehangaika, tumeshindwa. Maradhi amesema haonekani. Sasa shemeji, sasa mbona unalia? Na wakati wewe ndio tunakutegemea, wewe ndio mtoto wa kiume. Sasa ukilia wewe shemeji, sisi tunafanyaje kama sisi watoto wa kike? Shemeji, hii ni tatizo. Inamaanisha wewe utulie. Umenielewa? Tujue tunafanya kitu gani. Sasa ukilia kama hivyo, sisi tunafanya kama sisi watoto wa kike. Na wewe ndio tegemezi. Shemeji, sio kama mimi siumii. Mimi naumia, mimi yule mdogo wangu. Tena naumia. Nikisema wote tukae tunalia, nani atatusaidia? Shemeji, naomba utulie, tujue tunafanya kitu gani.
Ni kweli dada unachokisema. Shemeji, punguza kulia. Tujue hili jambo tunalisolve vipi. Ukiwa unalia tutashinda jinsi ya kujisaidia.
Toka asubuhi hapa mimi nahangaika, tunahangaika tunaenda hospitali wapi, afu na majibu ya daktari tunaambiwa kusema hana matatizo yoyote. Ndio tunahangaika bure.
Nimemkosa kwa niletea ligunia na niletea na mshonea. Sasa hivi sishoni.
Hauwezi kushona kwa sababu mtaa umekaa na roho mbaya tayari, yule kashajaza upepo. Alafu kitu kingine usichokijua, kuna watu wanakaa na roho ngumu. Mtu anamfika mtu kumwambia mambo ya ajabu ajabu tu, imradi tu basi akuharibie wewe.
Akuharibie. Ni kweli kabisa.
Sijui umenielewa hapo?
Nisipate hela ugali. Acha
Sema nini ndugu zangu, tuachane na hayo. Unajua kiukweli kabisa ule ugomvi wa mama Lama na Lama mwenyewe unajua bado unaendelea.
Ndio. Mpaka sasa hivi
Yaani unaendelea ugomvi huko, umekuwa ntimu ntimu huko.
nakwambia ile familia hatari. Ile familia ile?
Wachawi hao wachawi.
Ile familia hatari ile.
Wachawi.
Unajua, subiri nikuulize ni kitu. Kwanza wewe mkuulize swali, unasema wale wachawi. Wale wachawi kwa namna gani?
Ashura kaja leo hapa, Ashura asubuhi. Maana nani shamkatazaga kuhusu mambo kuja hapa. Wananifuatilia kwa nini?
Unasemaje shemeji? Ashura kaja hapa? Hivi shemeji, ile familia inatufuatilia nini? Mbona kila siku wanatufuatilia? Ashura nimetoka kumchamba asubuhi tu pale, tumekutana dukani. Lakini bado wanahangaika na sisi. Mimi na wasiwasi dada yako Ashura kaleta kitu hapa. Mimi najua hilo shemeji. Sasa shemeji, sikiliza. Mimi sasa hivi nataka niamue kitu. Sitajali kama ni mama yako au dada yako, kwa sababu nimechoka kuhangaika na mdogo wangu. Tunapokwenda hospitali malazi hamna. Hatunafanyeje? Sasa nimeamua ili nitafanya kitu chochote na sitaacha. Popote mimi nitaenda na nitajua mbaya nani.
Dada,
Nini na wewe?
umefika pabaya.
Wewe ishia hapo hapo. Na wewe tulia hivyo hivyo. Sio kama siumii au sio kama sihangaiki. Naumia. Mimi nishakwenda kwa maustazi. Ustazi Abduli kule nimeenda. Au masharifu wote nishapita. Nahangaika na mdogo wangu. Umenielewa? Sio kama sihangaiki. Kinachokuwa sasa hivi kinachotakiwa hapa, mimi nakwenda kwa mganga kwa ajili ya mdogo wangu tu, sina lingine.
Mama mchawi rafiki yangu huyo mama. Mama mchawi kabisa.
Yule mama hatari.
Unajua wewe bwana Kiblichi, subiri nikwambie vitu kwanza. Unajua wewe unamchukulia mtu simple simple, tunamchukulia mtu ovyo ovyo, lakini yule mama mimi nasema sio mchawi. Sio, umeelewa? Yaani akaanza kubeba mimba mpaka akafikia hatua kumlea. Umeona? Anafika ukubwa ule eti kusema asije kumtoa huko kitambo hiko kipindi kipo kadogo dogo mpaka kufikia pili. Hapo kuna jambo tu sio bure.
Ila yule mama mtaani wanamuogopa.
Hata wewe ukiambiwa mtu ule pale mchawi lazima utamuogopa tu.
Ni kweli. Lazima nishtuke. Na kisimu hichi kama kiatu chenyewe naosha na viatu viwili, yule mama mwenyewe jirani tu anakaa pale.
Unaona? Na wewe itafikia stage kwa sababu unakaa naye jirani yule, utakuja kusema yule mama naye mchawi.
Watu wanasema hivi jirani pale wote.
Acha hizo fikira wewe.
Mwanangu anatisha huyo uchawi.
Mchawi wapi wewe? Yule mama Lama mimi nakwambia ni sio mchawi, sema Lama mwenyewe tu.
Sasa wewe angalia mke kina Lama sasa hivi anachokifanyiwa sasa hivi. Anaumwa kanyongenyea kabisa sasa hivi.
Sema unajua ile jambo limekuwa kubwa.
Hospitali unashindwa kwenda.
Kutoka mtu kutoka mimba mpaka kufikia hatua mtu kudondoka cha.
Na mke sasa hivi.
Na mwili wote umepooza yani.
Bwana Sultani. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam, kwema. Vipi hali?
Safi.
Za masiku?
Mzuri.
Naona Sultani umebadilika.
Lazima tubadilike, miaka mitatu hatupo nyumbani hapa.
Ni kweli. Vipi maendeleo ya huko?
Maendeleo ya huko ni mazuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Unaonekana ndugu yangu. Sio Sultani yule.
Ndio yule yule tu.
Basi sawa ndugu yangu, mimi naelekea hapo kati hapo. Kama vipi baadaye tunaweza tukaonana au
Kwa saizi naona kama nitakuwepo kwa kipindi kirefu kidogo nyumbani hapa.
Basi sawa bwana, hakuna shida ndugu yangu.
Asante.
Tupo pamoja.
Sawa.
Dashe, umebadilika kabisa.
Ndio mambo ya dunia.
Mwanangu, yani Rajabu na mke wake mimi nawashukuru, sina cha kuwalipa watoto. Sina cha kuwapa watoto.
Walivyonisaidia hali ilivyokuwa hali mbaya, mimi mahututi kidogo nina afadhali, naweza nikatoka nje, naweza nikapata riziki, nikajua kula. Watu wakiniletea riziki, wakinijua maradhi yangu. Leo mtoto wa kumzaa mwenyewe anakuja kunishika uchawi huko, kanikimbia nyumbani kwangu, bado anakuja kunithibitisha kwamba nimemlogea mkeo. Je, ningekuwa mgeni wa nani mwanangu? Unasemaje mwanangu?
Yaani hapo mama, nashukuru maajabu pamoja na maajabu. Na bila wao kumbe ungekuwa ushakufa mama. Nafikiri angenilea nani? Kama ilivyokaa magari katukataa tayari, hataki hata kutuona. Ungefanyaje? Atusaidia kama hivyo. Namshukuru Mungu.
Mungu awajalie, aongeze maisha, aongeze riziki. Kila alipopunguza Mungu aongeze kwa baraka zake. Kila alipopunguza kuletea riziki mimi na mwanangu wewe, Mungu aongeze. Mimi simtaki msalama. Lama simtaki hata kama anakuja anapiga magoti hapo. Simtaki kabisa Lama, simtaki. Hata aje anapiga magoti simtaki msalama. Kunizalilisha mimi sitaki kabisa.
Yo, wangu.
Asante mke wangu.
Karibu, karibu, karibu.
Nzuri mke wangu.
Karibu baba, karibu.
Dada. Mimi naye tena dada.
Yaani bado umeng'ang'ania ile jambo lako ulilomwambia shemeji kule?
Naona wewe sikio la kufa alisikii. Mambo yote nimeacha kule. Bado unaniuliza tena. Sikiliza, mimi nishaamua. Nimekwambieje nitapambana. Nitakwenda mikoa na mikoa kuangalia hili jambo. Mimi sio kama mdogo wangu anavyoumwa pale na hainiumi. Inaniuma na naumia hivyo lala pale. Wale wametuzoea. Sasa nasemaje? Sitamwacha. Popote pale nitazunguka, niwaangushe pale chini. Sitajali hilo.
Lakini dada, kwa nini unabaki unang'ang'ania mambo ya ushirikina? Kwa nini usiachane nao tukaenda kumfuata yule shehe kule akaja kutusomea dua nyumbani ya mambo yakaisha?
Wewe, mimi nishaenda popote. Maisha yote hayo ndio kusoma dua pale nyumbani. Lakini sijapata mwafaka, sielewi kinachoendelea. Ndio maana nikakwambiaje, ninakwenda kwa mganga. Ninakwenda kwa mganga, nimechoka na ile familia. Kila siku sisi, kila siku sisi. Nataka nimwangushe mtu.
Sawa bwana, utajua mwenyewe maadamu umeamua. Basi.
Hebu niache.
Ila sio vizuri unavyofanya.
Nataka mambo ya kijinga kijinga. Hapa tumsaidie ndugu yetu unaongea dada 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 dada. Usinisumbue bwana wewe. Ndio nishaamua.
Basi dada, yameisha.
Niache bwana wewe, usipige makelele. Ndio nishaamua langu hilo.
Mateso yamepaka lini?
Mungu wangu. Pole. Pole mume wangu. Mume wangu una vituko wewe. Mungu wangu. Unajua kunifurahisha kwa kweli. Yaani sijui hata niseme nini. Kiukweli nakupenda sana mume wangu. Sana. Yaani sijui kwa nini tulichelewa kukutana. Ila hata hapo tulipokutana, Mungu naye ana kudra zake.
Kweli.
Nakupenda sana mume wangu.
Wanasemaga mboni zinaongea. Ngoja nikuangalie kwanza. Mke wangu nakupenda sana.
Bado zote zinaniuma.
Nakupenda.
Mama yangu. Mama, naomba nisamehe. Mama, mke wangu anateseka mama. Mke wangu anateseka, anaumia. Nisamehe mama yangu, saidie mke wangu apone.
Kwa hiyo Lama, umekuja kunithibitishia kwamba mimi mama yako ni mchawi? Na umekuja nyumbani kwangu kunithibitishia nimemloga mkeo. Umehama kwenye mji wangu kwa sababu mimi ni mchawi. Leo unafuata nini nyumbani kwangu? Eh? Hizo ni kudra za Mungu tu. Mimi sijamloga mkeo. Angalia pande zingine, mimi sijamloga mkeo.
Unaendelea ushirikina wako.
Sitaki kabisa swala ya uchawi nyumbani kwangu.
Unaendelea ubaya wako. Unaendelea ushirikina wako. Unataki.
Wewe unahakika kwamba mimi nimloga mkeo? Na nikisha mimi ndio ni mshirikina. Ndio maana nikimbia hapa kwenda mbali.
Na unaendelea ule wako.
Kwa hiyo ndio maana nikimbia mimi kwa sababu nimloga mkeo. Eh?
Unataka.
Sikutaki, sikutaki.
Lama! Lama! Lama!
Toka nyumbani kwangu, toka.
Unafanya nini Lama? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Mama! Unafikia kufanya nini?
Mbona Ashura haelewi? Ile familia inatafutia nini? Nimekutana naye asubuhi dukani. Nimemchamba kuhusu mambo haya, lakini bado wanatufuatilia.